Kufanya yale maamuzi ambayo jana watu wengi walihisi hayakuwa sahihi.
Okay.
Kwa upande wa tukio la Albert Lukindo, mshambuliaji wa KenGold ambaye aliingia kipindi cha pili kupiga ule mpira ambao ulienda kuzagaazagaa kwenye mstari wa goli la Yanga. Mstari wa goli la Yanga ni ukitoka kwa mstari unaingia golini. Kwa hiyo mazingira ya mpira ule kutembea kwenye ule mstari, watu wengi wakatafsiri kwamba labda pangekuwa na video assistance referee, mpira labda ule ulikuwa una asilimia fulani ulikuwa umeegemea kwenye yani upande wa ndani, na ukiegemea upande wa ndani kwa asilimia kubwa unatazama hilo ni goli. Lakini sasa hivi kuna mabadiliko ambayo yanaelekeza kwamba mpira unapaswa uingie 100%. Yani uingie ndani ya goli 100% na si 40% wala 30% au 50 au 90, 100% ndio mwamuzi ataamuru kwamba hili ni goli. Kwa hiyo kwa upande kwangu mimi na marejeo ya picha ambayo nilishuhudia, lile tukio la Albert Lukindo alikuwa goli. Yani sio goli hilo hapo.
Ila hapo yes, Tukio ndo hili.
Hilo hapo. Haikuwa goli kwa sababu ulitambaa kwanza kwenye mstari, kwenye chaki, mpira hakuingia 100% ndani ya goli. Kwa hiyo binafsi kwangu alikuwa goli.
Dimbani. Dimbani.